Corinthians 14 verse 14. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 14, na maandiko inasema hivi: Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. 15. Imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili. Pia mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje amina baada ya kushukuru kwako, akiwa hayajui usemayo? Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine ajengwi. Mara mingi katika maisha ya mwanadamu watu wanaomba wakipiga kelele mbele za Mungu. Kuomba si sauti, kuomba ni roho, na nafsi yako isipotambua jinsi ya kuenda mbele za Mungu na kumtafuta Mungu, utapata unapiga kelele. Kuna wakati watu wanaomba, lakini anaomba kwa mwili, anapiga kelele kwa mwili, lakini roho yake haiombi. A man should pray in the spirit and with the spirit. You need to pray in the spirit and with the spirit. Sometimes back I told you, when a man's spirit is alive, you pray always because you are connected to God. Watu wengine huomba, anakuuliza maneno yameisha. It is because he's praying in the flesh, and the flesh cannot supply enough for the spirit, but the spirit can supply enough for the flesh. Tukiwa tumeingia kwa maombi, watu hunena kwa lugha. Mara mingi unapata mtu unamwambia aombe, anaanza kusema rabashanta rabakanda. That person is confused, is not praying in the spirit, but he is in the flesh. He's trying to convince somebody that he's operating the spirit, because the Bible says when you pray the spirit, you should understand what you pray. Jehovah God, we praise you. We give you glory, we give you honor. What is your name? Greater is you, Jesus. Ripa Zata Ramakanda. In the name of Jesus. You should not pray what you do not understand. You have to pray in the spirit. And in most churches, watu wamebaki wakiwa mwili. Mwili ukiwa active, unapata kwamba usingizi inakaa mingi. Mwili ikiwa active, unapata kwamba kusoma neno ni adimu. Mwili ukiwa active, unapata kwamba mambo mengi ya kiulimwengu yanaingia akili yako na yanakufanya unasonga mbele kwa ulimwengu. It's like mimi sijawahi watch news, hata sijui news, because I'm ever busy to an extent. Mahali penye naanguka naanguka tu, napumzika hapo. Kwa hivyo tukiingia maombi asubuhi ya leo, natamani you pray in the spirit, and as you pray, pray for the mercy of God. If you cannot pray for the mercy of God, you cannot be allowed to operate in the kingdom of the realm of the spirit. For the spirit likes what we call a humble heart, a heart of humility, roho ambayo ni nyenyekevu. Kwa hivyo kila mtu inuke kwa miguu yako asubuhi ya leo.
Maandiko inasema kwa kitabu cha Zaburi 100 mlango wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Enter his gates by thanksgiving. Ingia malangoni mwake, mshukuru Bwana. Amekulinda mwezi mzima mwaka huu, haujawahi kuwa hospitali mahala popote. Lord Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu, ninakuinua na kushukuru leo hii. Nasema ni asante kwa neema yako, nasema ni asante kwa kibali chako, nasema ni asante Jehova Shama. Umbali huu umekuwa Maulana, umbali huu umekuwa Bwana, umbali huu umekuwa Jehova Nisi, umbali huu umekuwa Jehova Jireh. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe, lihimidiwe milele, maana unastahili. Sifa na ibada ni zako milele Baba. Ninakuinua, ninakushukuru Jehova Shama, ninakuinua, ninakutukuza Jehova Jireh, ninakuinua, ninakutukuza wewe Bwana, unastahili sifa na ibada, mapenzi yako na uaminifu wako. Kweli Bwana umeweza kutembea nasi. Ninakushukuru namna gani Bwana, niseme Mungu nini mbele zako Jehova Shama, niko mbele zako masaa haya, nakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo, nakushukuru kwa ajili ya neema na rehema, nakushukuru kwa ajili ya kibali Bwana, nakushukuru kwa ajili ya uwezo wako, nakushukuru wewe Jehova Shama, nakushukuru wewe Jehova Jireh, nakushukuru wewe kimbilio wangu. Hata katikati ya moto Bwana unazidi kuwa Mungu mwaminifu, hata katikati ya mawe Jehova unazidi kuwa Mungu mwaminifu. Nishukuru namna gani Bwana Jehova, nasema ni asante wewe Bwana ambaye unastahili sifa, wewe Bwana ambaye unastahili ibada. Jina lako lihimidiwe na jina lako liinuliwe. Yesu mwana wa Mungu, niko mbele zako, ninasema Jehova unastahili, ninasema Yesu unastahili, ninasema kimbilio unastahili. Wewe Bwana ambaye unatenda mema, jina lako liinuliwe Bwana, jina lako lihimidiwe Jehova, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of Glory, nashukuru ibada ya leo, nashukuru kwa mwezi wa pili mwaka huu wa 2026, neema yako na kibali chako Jehova ikaweze kutembea milele. Jehova ukaweze kuinuka ndani yetu, Jehova ukaweze kutawala maisha. Nashukuru kwa ajili ya wote ambao walio njiani unawapanga mahali hapa, na kushukuru kwa ajili ya washirika wa Tanzania, na kushukuru kwa ajili ya wazee wa Bujumbura, na kushukuru kwa ajili ya DRC Congo, na kushukuru kwa ajili ya Eritrea, na kushukuru kwa ajili ya UK, na kushukuru kwa ajili ya Canada, na kushukuru kwa ajili ya South Africa. Kweli Mungu, isingelikuwa ni wewe, hayo yote yangefanyika namna gani? Nashukuru kwa ajili Bwana ni wewe tu. Nashukuru kwa ajili ya mji wa Uganda, nashukuru kwa ajili ya watu wa Nairobi, nashukuru kwa ajili ya watu wa Kiambu, nashukuru kwa ajili Jehova ya watu wa milima Kenya, nashukuru Jehova watu wa Nyandarua, Jehova wote walioingia kwa ibada kuanzia jana hadi siku zote. Yesu mwana wa Mungu, wakumbuke, watende mema. Yesu Kristo, wewe ni Bwana uishie milele, unayetawala sifa na ibada. Yesu ni zako tu Mungu wangu. Jehova Jireh, mji wa Tanzania, sehemu ya Dodoma, Dar es Salaam, Bwana ninakuinua na kushukuru. Nasema Bwana ni asante Mwana wa Mungu, asante kwa ajili ya neema yako katika ibada hii Bwana ya Abrahamic Stand Cross Border Anointing. Nimekuona Bwana ukivuka mipaka, nimekuona Bwana ukitenda mema. Nashukuru, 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 nashukuru. Nimeona ukijenga mioyo iliyopondeka, nimeona ukijenga mioyo iliyoondoka. Yesu, ni nani kama wewe Bwana? Wewe ambaye unarejesha watu Bwana, wewe ambaye unarejesha roho za watu. Jehova Shama, ninakuinua leo hii. Jina lako litukuzwe Ebeneza, jina lako liinuliwe Mungu wangu, na kuinua nikisema unastahili. Yesu mwana wa Mungu nasema asante. Yesu mwana wa Mungu nasema asante. Yesu mwana wa Mungu nasema asante. And Jesus said, and now the power of the Holy Ghost is upon me. I pray today, my Father, King of Glory. Jehova, nikija Kiti chako cha enzi. Yesu, najua sisi ni wanadamu, enda ikawa tumekosea Bwana. Nashukuru kwa ajili ya ibada hii, nashukuru Bwana kwa neema, nashukuru Bwana kwa ajili ya msamaha, nashukuru Bwana kwa ajili ya maovu. Yesu mwana wa Mungu, ukiwa msalabani ulisema yote yameisha. Naomba kwa jina lako Bwana Yesu ukumbuke watu wako Baba, wanapokuja kiti cha enzi, wanapoingia mbeleni mwako, wanapoingia madarakani mwako, wanapoingia the whole of Weleza. Naagiza Bwana Yesu kwa ulimwengu wa kiroho, Yesu mwana wa Mungu, pata nafasi katika mbingu yako Bwana, utukubali kama kanisa hili Jehova Shama, kama watu wako Jehova Jireh. Nobody is perfect before you. Nashukuru kwa ajili ya maisha yetu, nashukuru kwa ajili ya neema na rehema, nashukuru kwa ajili ya kibali dadi, nashukuru kwa ajili ya uwezo wako, nashukuru kwa ajili unastahili wewe simba wa kabila la Yuda. Bwana wangu ninakuinua milele, wewe simba wa kabila la Yuda, nimeshuka chini ukainuliwe. Wewe simba wa kabila la Yuda, Baba ninakuinua masaa haya. Wewe simba wa kabila la Yuda, Bwana ninakuheshimu masaa haya. Wewe simba wa kabila la Yuda, Jehova ninakuinua my Father, oh my Father, King of Glory, Jehova Shama, Jehova Jireh. Baba usituache peke yetu, maana mwanadamu hataweza Bwana, lakini ukitembea ndani ya roho yako wewe uliye na ufahamu mkuu, Jehova unasema ya kwamba watu wangu njooni kwangu nami nitawaonyesha mambo makuu yale ambayo msiyoyajua. Najua Bwana kuna mambo mengi hatujawahi elewa katika ibada, hatujawahi elewa katika huduma, hatujawahi elewa katika biashara, hatujawahi elewa katika ofisi, hatujawahi elewa katika maisha yetu. Wewe Bwana ninakushukuru, wewe Bwana ninakuinua, wewe Bwana ninasema asante. Wewe Bwana unastahili Yesu, wewe Bwana ni kimbilio langu, wewe Bwana ni jemedari wangu. Yesu, nimeshuka chini ya miguu yako, ninakuita Bwana Ebeneza Mungu wangu. Ninaomba Bwana ukashuke my Father katika ibada ya siku ya leo, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa pili, Yesu mwaka wa 2006, Yesu mwaka wa 2026. Baba mwana wa Mungu, ninaomba utembee in the mighty name of Jesus Christ. Roho yako ishuke kwa watu wako, roho yako itawale ibada hii, roho yako itawale watu wako, roho yako ifichue mambo yako, roho yako itembee rohoni mwetu, roho yako itembee Jehova Shama, ikiwa ni ibada my Father ya nyota ya Kiabrahamu my Father, ya kuvuka mipaka ya kila maeneo. Nimeshuka chini ya kiti chako cha enzi. Oh Lord my Father, King of Glory, Yesu mwana wa Mungu my Father, we plead for your mercy Father, we plead for your mercy God, we plead for your mercy Jehovah my Father, my Father, my Father. Wewe ndiye mchungaji mwema Bwana, kulingana na Zaburi 23. Wewe Bwana unatulaza Jehova Shama katika majani mabichi Baba. Ni nani angeweza kuokoa moyo? Ni nani angeweza kuwaleta watu? Ni nani anaweza kuwatendea mema? Ni nani anaweza kuponya watu wako? Ni nani anaweza kuwapea moyo? Lord my Father, King of Glory, it only belongs to you my Father, it is only belongs to you King of Glory. Bwana Yesu ninakuinua ndani hii. Kuna watu wengine wanasafiri mahali hapa, wengine wanatoka sehemu za Joska, wengine wanatoka sehemu za Makueni, wengine wanatoka sehemu za Machakos, wengine wanatoka sehemu za Mwea, wengine wanatoka sehemu Bwana mbalimbali, wengine kutoka sehemu za Lodwar, Turkana, North Eastern Wajir. Lord my Father, King of Glory, wengine wanatoka sehemu za Kericho, in the mighty name of Jesus Christ, wengine wanatoka sehemu za Kisii, wengine ni sehemu za Nyamira, wengine sehemu za Siaya, wengine sehemu zote Bwana Yesu, in the 47 counties Bwana, bendera yako inaangaza mahali hapa, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, I pray in the name of Jesus Christ, Abrahamic Sunday Gospel anointing, Lord my Father, King of Glory, ruhusu watu wako wavuke mipaka ya kiinjili, watu wako wavuke mipaka ya huduma, watu wako wavuke mipaka ya kutenda mema. Mbele zako unajulikana Ebeneza, niko chini ya miguu yako na kuabudu Baba, ninakuinua nasema ni asante Yesu mwana wa Mungu kwa ibada hii, ikiwa ni tarehe 1 mwaka huu Yesu, ninaomba ukaweze kupea watu wako ushuhuda. Wengine Yesu Kristo walikuwa wamedharauliwa, Yesu mwana wa Mungu umewapea mfalme, umewapandisha ngazi ya maisha Bwana. Nikushukuru namna gani Jehova, nikushukuru namna gani Jehova Shama, nikushukuru namna gani Jehova Jireh, Ranakanta Lazitarimania, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, provide for your people katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye unaweza Baba, wewe ni Mungu ambaye unaweza Bwana. Ninaomba nikashuke chini ya miguu yako, ninaomba ukatawale milele Yesu, ninaomba ukatawale milele Daddy, ninaomba ukatawale Bwana Yesu. Hekima ya Sulemani itawale Bwana ndani ya roho za watu wako Daddy, in the mighty name of Jesus Christ. Naenda kinyume na kila roho ya kutesa watu wako na magonjwa, naenda kinyume na kila roho ya kutesa watu wako na ufukara, naenda kinyume na roho inatesa watu wako na breakage of marriages, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. I bring down every kingdom, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Napiga kila madhabahu, napiga kila anga ya shetani. Yesu mwana wa Mungu unastahili sifa na ibada ni zako milele. Hapa mahali nimefika Bwana, sio kwa mkono wa mwanadamu. Najua mwanadamu Bwana Yesu angekuwa ameniweka chini. Yesu, mawindo ni mengi Daddy, lakini naomba kwa ibada hii Yesu, fungua watu wako, warejeshee nyota zao, warejeshee huduma zao, warejeshee hekima yao, warejeshee neema yao, warejeshee kibali chao. Wengine wakiwa kazini, Yesu Kristo, ninaomba neema na kibali juu yao. Wengine wakiwa wanakuhitaji Bwana, wengine wako ndani ya nyumba wanalia, Yesu Kristo, chini ya sauti hii. Wengine wako YouTube wanalia, wengine wanaomboleza masaa kama haya. Yesu mwana wa Mungu, ninakualika, ninaomba ukatawale Ebeneza, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of Glory, Jehovah Shammah, Jehovah Jireh. Yesu, katika ibada hii ninaomba ukageuze wanaume, ninaomba ukageuze watu wa kike, uwafanye Yesu Kristo, wafinyange Yesu mwana wa Mungu, watende mema Yesu mwana wa Mungu, mifupa mikavu ikaondolewe katika roho za watu wako, mifupa ya kansa ikaondolewe katika roho za watu wako, mifupa ya malaria ikaondolewe katika roho za watu wako, mifupa ya mateso ikaondolewe katika roho za watu wako, mifupa ya umasikini ikang'olewe katika roho za watu wako. Yesu mwana wa Mungu, yeyote ambaye aliandika jina vibaya na akalaani, Yesu mwana wa Mungu, watu wako chini ya hema hii, in the tent of meeting, my Father, ninakuita ukatawale Daddy, ninakuita ukashuke Jehova, ninakuita ukatawale Daddy, ninakuita ukatawale Ebeneza. Jehova Jireh, niko mbele zako Bwana Yesu, nimeshuka chini ya kiti chako Bwana Yesu, niko chini ya neema yako Bwana Yesu, niko chini ya uwezo wako Bwana Yesu, tuko chini ya mapawa yako in the mighty name of Jesus Christ. Wajaze na neema watu wako Bwana, wanapokutafuta usiku wa manane, wanapokutafuta usiku na mchana, ninaomba ukapatikane Bwana, all over the globe, my Father, all over the globe, Jehovah Shammah, all over the globe, King of Glory, in the mighty name of Jesus Christ. Neema yako itawale milele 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 milele. Ndoa za watu zifunguliwe Ebeneza, na kazi zao zifunguliwe Jehova, na watu wako wainuke na waangaze, na watu wako wapone Yesu Kristo. Katika madhabahu haya tunaalika Roho Mtakatifu. Rabashata rabakanda la zete riba. Yesu mwana wa Mungu tawala. Wewe ni Ebeneza, simba wa kabila la Yuda. Wewe ni Mungu haujawahi shindwa milele. Wewe ni Mungu unayetawala, my Father. Wewe ni Mungu unayetawala, King of Glory. Wewe ni Mungu unayeshuka na kutenda mema. Wewe ni Mungu ambaye unashuka na kuinua watu wako katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, ninaomba ukatawale Mungu wangu uliye mbinguni. Yesu, ukashuke na ukatawale milele. Ebeneza Mungu wangu ya Father, ndoa za watu zikapone milele, nyaza zao zikapone my Father, biashara zikapone Yesu mwana wa Mungu. Kila nyumba ya mchawi na Mganga aliyeinuka na kuchukua nguo ya mtu, aliyeinuka na kuchukua kiatu cha mtu, aliyeinuka na kuchukua nyayo za watu, in the mighty name of Jesus Christ. Nyumba ya mchawi, Jehova Shama, uko na uwezo na mkono wako ni mkonyoosha, mkono wako ni mrefu na macho ni makali. In the mighty name of Jesus Christ, ninaomba Ebeneza Mungu wangu, ninaomba Ebeneza Jehova Shama, ninaomba King of Glory, tawala, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala Ebeneza, tawala, tawala, tawala King of Glory, tawala, tawala, tawala Jehova Jireh, tawala, tawala my Father King of Glory. Yesu, fanya msako kwa kila nyumba, fanya msako ndani ya kila roho, fanya msako ndani ya kila moyo, fanya msako ndani ya kila roho. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba mwaka huu Yesu Ebeneza Mungu wetu, ninaomba ukamilifu wako Bwana, ninaomba ukamilifu wako Baba, ninaomba ukamilifu wako Jehova, in the mighty name of Jesus Christ. Maana tumaini ni wewe Bwana, maana tumaini ni wewe Bwana, maana imani yetu iko kwako. Wewe ni Bwana, hujawahi shindwa. Yesu mwana wa Mungu, my Father, King of Glory, tawala, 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 tawala. Wewe tumaini la kila mmoja Baba, my Father, my Father, my Father. Wengine mioyo yao inatoa damu, wengine mioyo yao inalia zaidi, wengine mioyo yao inaomboleza, wengine mioyo yao imehuzunika, wengine mioyo yao imepigwa majeraha. Yesu, ni nani anaweza kuponya nafsi ya mtu ila si wewe tu Yesu mwana wa Mungu? Hakuna daktari na hakuna mwanadamu ambaye anaweza kunyoosha njia za mwanadamu. Ni wewe tu Yesu mwana wa Mungu, ni wewe tu Bwana Yesu unaweza Baba. Yeyote ambaye anafika kwa haya madhabahu, ninaomba neema yako imtawale, ninaomba neema yako ishuke kwao, ninaomba neema yako itawale, ninaomba neema yako iwatawale. Watu wako wabarikiwe my Father, watu wako wainuliwe Jehova Shama, watu wako wapewe huduma my Father, watu wako wabadilishiwe maisha leo, watu wako wageuziwe maisha leo, in the mighty name of Jesus Christ. Roho yako itawale milele Ebeneza, roho yako ishuke kwa watu wako.
Bwana, uinuliwe na uinuliwe milele Baba, katika jina lako Yesu mwana wa Mungu. Wakati ambapo Yesu tuko chini, my Father, ni wewe unaweza kurekebisha watu wako, ni wewe unaweza kuinua watu wako, ni wewe unaweza kutenda mema Bwana Yesu. Wakati biashara zinafahamiwa Baba, ni wewe ambaye tunatuma Yesu mwana wa Mungu, malaika wako Yesu mwana wa Mungu akaweze kurejesha watu wako my Father, akaweze kuwapa kile wanahitaji Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, ninakuomba ukatawale milele. Ebeneza Mungu wetu my Father, Nikodemasi alipokuja kwako Baba Yesu, uliweza kumbadilisha roho yake Baba, ukamwambia akaweze kuzaliwa mara ya pili. Ninaomba katika jina lako Bwana Yesu, tukaweze kuja mbele zako my Father, ukaweze kuwa mfalme, wewe ndio kibali katika macho yetu na katika masikio yetu. Yesu mwana wa Mungu, ukaweze kutawala. Wewe ni Jehova mzuri my Father, hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe, hakuna mwingine aliye zaidi yako, hakuna mwingine aliye umbali wako, hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe. Wewe Bwana ninakuita Yesu Kristo, ukatawale my Father Yesu mwana wa Mungu, ukatawale roho za watu wako Baba, ukatawale kazi zao my Father, ukatawale kazi ya mikono yao my Father, kila roho pelelezi na roho chunguzi, kila roho wa kutesa watu wako my Father, huyo roho akaweze kufahamiwa leo hii, akaweze kung'olewa katika maisha yao, akaweze kuondolewa katika biashara zao, akaweze kuondolewa katika roho zao, akaweze kuondolewa katika ndoa zao, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Maana mwanadamu ni roho Baba, ninaomba ukageuze roho zetu, ninaomba ukageuze roho zetu, roho zetu zifanane na wewe Bwana, roho zetu ziwe ni zako Daddy, roho zetu ziwe ni zako Jehova. Ninaomba Bwana ukashuke kwa hekima yako na maarifa, ninaomba Bwana ukatawale kwa hekima yako na maarifa, ninaomba Jehova ukatawale katika biashara za watu wako, katika mili ya watu wako, katika maisha ya watu wako. My Father, supply for everybody in the mighty name of Jesus Christ. Roho yako ikatawale milele Bwana, ikapigane kila vita wanazopitia katika haya maisha Bwana, katika changamoto zote za maisha. Ninaomba Ebeneza utawale, ninaomba Mungu wangu utawale katika familia, utawale katika Yesu mwana wa Mungu, wewe ambaye unatenda mema Bwana, ukaweze kung'oa kila laana, laana zilizoachwa na wazazi, ukaweze kuondoa kila laana, laana zililetwa na wachawi, ukaweze kuondoa kila laana, laana zililetwa na watezi. Yesu, wakati Balaki na Balaamu waliungana kinyume na wana wa Israeli, ulisimama kwa ajili yao Jehova, na ukasema hakuna wa kuwalaani Israeli. Ninaomba Bwana washirika wote walio wa online na mahali popote walipo katika nchi zote, Mfalme Yesu mwana wa Mungu, masaa haya nimewakilisha mahali hapa Bwana, nimewasukisha mbele zako Bwana Yesu mwana wa Mungu wa rehemu, Yesu mwana wa Mungu wakubali katika sehemu za nchi zote kuanzia UK, Canada. Yesu mwana wa Mungu utembee na wao katika nchi ya Mauritius, my Father, utembee na wale wazee na wale akina mama, mwana wa Mungu, wengine wanapanga safari ya kufika huko. Yesu mwana wa Mungu, heshima ni zako na ibada ni zako milele Baba. Yesu, ninaomba watawale roho zao. Yesu, ninaomba uwatende mema. Yesu, ninaomba uwainue milele. Yesu, ninaomba ubadilishe maisha yao. Yesu, kata kila minyororo ya kuwatesa maishani mwao. Yesu, kata kila minyororo ya kutesa watu wako. Wengine wanasumbuliwa na roho ambayo hawaielewi Baba. Wengine ni roho ya kansa, wengine ni roho ya magonjwa, wengine ni roho ya diabetes, wengine ni roho ya mahangaiko, wengine ni roho ya rejection, wengine ni roho ya failure. In the mighty name of Jesus Christ, Lord my Father, King of Glory, roho wako ashuke mahali hapa, anyeshe kama mvua kwa watu wako, anyeshe Baba, kwa watu wako, anyeshe Jehova. Katika ibada ya siku ya leo, ninamwalika Roho Mtakatifu hata wale kila mahali, hata wale kila kona. Natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, in the mighty name of Jesus Christ, roho yako ishuke mara moja, roho yako ivunje kila madhabahu, roho yako ipige kila roho, roho pingamizi na huduma, roho pingamizi na biashara, roho pingamizi na masomo, roho pingamizi na kufitika, in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho inayofanya watu kufitika na kukosa fahamu na kusahau katika ulimwengu wa kiroho, Yesu mwana wa Mungu mwenye uwezo, nyoosha mkono wako.
My Father, katika ibada hii, nyoosha mkono wako, my Father, katika ibada hii, nyoosha mkono wako, my God, katika ibada hii, ikiwa ni tarehe 1, Yesu mwana wa Mungu, mwezi wa pili na mwaka huu, ninaomba in the name of Jesus Christ, Lord my Father, King of Glory, in the book of Numbers 23 verse 23, unaniambia ya kwamba Jehovah Shammah, there is no incantation and incantation, there is no the word of prophecy against Israel shall succeed. Lord my Father, I nullify every sin against your people. I call upon more of your power. I call upon more of your revelation. I call upon more of your strength. I call upon more of your ability. I call upon more of your power. I call upon more of your greatness. In the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu ukashuke na utawale. Bwana Yesu ukashuke na utawale. Bwana Yesu ukashuke na utawale. Ninaalika moto wa Roho Mtakatifu. Ninaalika moto wa Roho Mtakatifu katika masikio ya watu, katika miili ya watu, kila roho tetezi, kila roho chunguzi, kila roho chunguzi ikose ufahamu masaa haya, kila roho tetezi ikose ufahamu masaa haya, katika bahari Hindi, katika bahari ya Shamu, katika jina la Yesu Kristo, roho za nyoka na roho zote za kuwatesa watu, kila roho za chunguzi, kila roho pelelezi zikamatwe masaa kama haya, in the mighty name of Jesus Christ. Roho za magonjwa zikamatwe baharini, roho za mateso zikamatwe baharini, in the mighty name of Jesus Christ. Kila mmoja nenda mbele za Bwana, kemea shetani naye atakuachilia, mwite Mungu naye ataonekana kwako.
Ikang'olewe popote ilipo in the mighty name of Jesus Christ. May there be permanent restoration. Urejesho ukarudi kwa watu wako, urejesho ukarudi kwa watu wako, urejesho ukarudi kwa watu wako, urejesho wa kifamilia, urejesho wa kila jambo wanalofanya katika maisha yao. Ninaomba Mungu wangu, ninaomba Ebeneza, Mungu wangu leta urejesho, Mungu wangu leta uhai katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu watu wako wakuone Baba, ninawaombea Yesu katika jina la Yesu Kristo, waondoe my Father katika nyumba za rento, waondoe Bwana Yesu katika roho ya umasikini. Bwana wapandishe ngazi kimaisha, Yesu wakuone my Father. Yeyote ambaye Bwana Yesu anakaa chini ya miguu yako hajawahi poteza Ebeneza, ninaomba Mungu wangu, wewe Bwana uliye mfalme na uwezo mkuu Jehova Shama, maana vita zetu Baba sio za damu na nyama. Ebeneza, ninaomba utawale my Father, ninaomba utawale Mungu wangu, ninaomba ugeuze roho zao, ninaomba wakapone my Father, ninaomba ukawainue Jehova, ninaomba ukawatende mema Bwana Yesu mwana wa Mungu, ninaomba Bwana Yesu ukaweze kuleta utangamano. Yesu mwana wa Mungu, lete uhai ndani ya roho iliyofifia. Bwana Yesu ukaweze kuleta uhai ndani ya roho iliyochoka. Bwana Yesu ukaweze kuleta uhai ndani ya mtu ambaye amechoka na maisha. Bwana Yesu ukaweze kuleta uhai ndani ya mwanamke ambaye amekosa. Bwana Yesu ukaweze kukosa amani, ukaweze kuleta amani my Father ndani ya roho mwanamke ndoa yake imeisha. Yesu ukaweze kuleta urejesho ndani ya ndoa ya yule ndugu Bwana Yesu ukaweze kuleta uhai ndani ya ndoa ile ambayo imekufa. Yesu mwana wa Mungu my Father, ni wewe tu uliye na uwezo Bwana. Ninaomba Bwana kwa ufunguo wako, ninaomba Jehova kwa neema yako, ninaomba Bwana kwa kibali chako. Yesu ninakuita my Father, ukaweze kuleta urejesho masaa kama haya Bwana. Kuna watu wako wanalia, wengine wakiwa hospitalini, kuna watu wako wanalia, wengine wakiwa kwa nyumba zao, kuna watu wako wanalia kwa sababu mioyo imeumia, kuna watu wako wanalia maana wanateseka Ebeneza, kuna watu wako wanalia maana wako na uchungu wa moyo, kuna watu wako wanalia maana waume zao wameondoka, kuna watu wako wanalia maana wake zao wameondoka, kuna watu wako wanalia maana watoto wamewaacha. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba katika jina lako Baba, leta urejesho leo hii, leta urejesho leo hii, leta urejesho leo hii, leta urejesho leo hii. Yeyote ambaye anakutafuta, yeyote ambaye anakuhitaji, yeyote ambaye anakuita kwa roho na ukweli Bwana. Kuna wengine mili inauma, kuna wengine macho yanauma, kuna wengine my Father wanahangaika na spinal cord, kuna wengine my Father miguu yao inauma tangia kuzaliwa Bwana, wanaishi maisha ya uchungu tangia kuzaliwa Ebeneza, wanaishi maisha ya uchungu tangia kuzaliwa my Father, hawajaona faida ya kuishi tangia kuzaliwa my Father, hawajaona faida yao. Yesu ninaomba uwakumbuke, Yesu ninaomba uwakumbuke. Kuna wengine wamepotea, wengine ndani ya mihadarati, wengine ndani ya usherati, wengine ndani ya pombe, wengine ndani Yesu Kristo ya mateso ya binadamu, wengine madhabahu ya kiuchawi, wengine Bwana Yesu wanahangaika, wengine Bwana Yesu wanateswa. Ninaomba kwa jina lako Yesu, nyoosha mkono wako in the 47 counties, redeem your people my Father in this sanctuary, redeem your people my Father on this altar, redeem your people my Father, kuanzia Tanzania na East Africa, Uganda, Congo, DRC, tawala, tawala, tawala Ebeneza, tawala, tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Dar es Salaam, tawala, tawala Djibouti, tawala, tawala Madagascar, tawala, tawala South Africa, tawala, tawala King of Glory, tawala katika nchi ya Kenya, kuanzia sehemu ya Lodwar, tawala my Father King of Glory, tawala nchi ya sehemu ya Mandera, tawala my Father Isiolo, tawala kila mahali my Father. Kuna mahali watu wamekosa amani, ninaita amani yako Bwana, ninaita amani my Father through the government of Kenya. Lord my Father, let there be peace in the mighty name of Jesus Christ. I know you are the Lord of peace, the Prince of power and authority. Lord my Father, King of Glory, hamna jambo linashindikana mbele zako. Kuna wengine walizaliwa waimbaji, kuna wengine walizaliwa wainjilisti, kuna wengine walizaliwa mitume, kuna wengine walizaliwa walimu wa Neno, lakini wengine wamefungwa, Bwana Yesu, wamekataa kuachiliwa milele. Katika ibada ya leo, ninaomba watu wako waachiliwe, Facebook, YouTube na TikTok, wote wakaachiliwe uhuru, wote wakaachiliwe uhuru, wote wakaachiliwe uhuru. Ukombozi ufanyike kwa nyumba za watu wako, ukombozi ufanyike kwa nyumba za watu wako, wakombolewe na wainuliwe milele, wakombolewe na maisha yao yabadilishwe, na kazi ya mikono yao ibarikiwe. Let them remain to be above all. Yesu mwana wa Mungu, unasema ya kwamba in Deuteronomy 28, my Father, their first 12 and 13, my Father, utabariki kazi ya mikono ya watu wako. Utabariki kazi gani, Jehova Shama, ikiwa kazi yao imelaaniwa? Utabariki kazi gani, my Father, ikiwa mchawi amewashinda? Yesu mwana wa Mungu, ninaomba leo hii kazi ya mikono yao ibarikiwe, kazi ya mikono yao ibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, Mungu wa neema, wengine wamechoka kuzika kwa familia, premature death imekuwa ni pigo kwao. Yesu, ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, hiyo kifo ifike mwisho, hiyo kifo ifike mwisho, hiyo kifo ifike mwisho, hiyo kifo ifike mwisho, hiyo kifo ifike mwisho. Wengine wanakufa na magonjwa ambayo Bwana Yesu hawaelewi, wengine wanaambiwa ni saratani ya tumbo, wengine ni saratani ya damu, wengine ni saratani ya ubongo, wengine ni saratani ya mifupa. Hii saratani ilitoka wapi? Wengine ni wagonjwa ugonjwa wa ukimwi, wengine wanateseka, wanahangaika. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia moto in the 47 counties all over the world, my Father, the global mission, my Father, let it begin today, let it begin today, let it begin today, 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 today. Let your people be set free, free from every disease, free from every bondage, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of glory, Bwana Yesu mwenye uwezo, Bwana Yesu mwenye uwezo, Bwana Yesu mwenye uwezo, kila misingi isiyo yako, hiyo misingi ibomolewe, misingi ya kifamilia, misingi ya kikazi, misingi ya maeneo, maeneo ya pombe, maeneo ya mihadarati, naichoma kwa Roho Mtakatifu, naichoma kwa Roho Mtakatifu. Napiga kila falme ya pombe, kila falme ya pombe, kila falme ya pombe na mihadarati, naipiga, naipiga katika maeneo Yesu Kristo ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo, maeneo ya Kiambu, maeneo ya Juja, maeneo ya haya Yesu, maeneo ya Nyeri, Murang'a, katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya pombe ipigwe mara moja, watu wako wakombolewe, watu wako wabadilishiwe roho, watu wako wageuziwe roho. Nyoosha mkono wako Bwana, redeem our children, komboa watoto wetu, komboa watoto wetu, hawataangamia tukiona. Yesu, wewe unastahili, unasema ya kwamba Ebeneza, Yesu, Ayubu alienda mbele zako akakuita na ukasikia Jehova. Leo hii niko mbele zako, vile ambavyo aliwaita hakuna yeyote ataangamia. Uliniambia Yesu Kristo utakomboa watu wako all over the world. I release the spirit now. I release the spirit now. Redeem your people, my Father. Release them now. Let there come the fire of the Holy Ghost, King of glory. In the mighty name of Jesus Christ. Tawala madhabahu haya, tawala maeneo haya. Naita moto wa Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus Christ. Ile roho ulinipa, roho ya ukombozi, roho ya uponyaji, hiyo roho itawale kama kiwiliwili katika nyumba hii, katika nyumba za watu na mijengo yao, madhabahu, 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 kila madhabahu ipiwe, kila madhabahu ipiwe, kila madhabahu ipiwe, kila madhabahu ipiwe. Inaachilia roho. Yesu ulinipa roho, hiyo roho ulionipa, roho ya ukombozi, kukomboa watu, kukomboa watu. Every chain, let be broken, let be broken, let be broken. Kila minyororo katika familia, kila minyororo katika huduma, kila minyororo. Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus. Minyororo kwa ofisi za watu, minyororo kwa biashara, Minyororo mahali popote, Yesu mwana wa Mungu, iliyopandwa usiku na ing'oa mchana leo hii, iliyopandwa usiku na ing'oa, iliyopandwa kwa ndoto na ing'oa. Riba baba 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 sharidari makata rawasia. In the mighty name of Jesus Christ, the spirit of revelation, jaza watu wako na neema. Spirit of revelation, spirit of power, spirit of revelation, spirit of power, spirit of authority. Natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, malaika, malaika, touch your people, touch their sickness. Watu wako wapone, watu wako wapone, watu wako wapone, familia zipone, watu wako wainuke, watu wako waangaze. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Yesu mwana wa Mungu, moto, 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 na ufagio wa moto, fagia roho za watu, fagia madhabahu, fagia kila madhabahu, madhabahu ya kiuchawi, nyota zao zikamatwe, madhabahu ya kiuchawi, nyota zao zikamatwe, madhabahu ya kiuchawi, nyota zao zikamatwe mara moja. Kemea mchawi naye atakuachilia. Lord Jesus, release your fire. Lord Jesus, release your fire. Ikae ni YouTube, ikae ni Facebook, ikae ni TikTok. Lord my Father, King of Glory, release your fire. Holy Ghost, Roho ashuke kutoka kwa haya madhabahu, apige baharini, apige milimani, apige mabondeni, apige nchi kavu, kila kaburi ichimbuliwe, mahala popote walizika nyota yako, hiyo nyota iondolewe mara moja. Jesus, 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 Jesus. Lord my Father, King of Glory, Lord my Father, King of Glory, Lord my Father, King of Glory, minister by power, minister by power, minister by power, minister by power. Lord Jesus, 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 Jesus. Achilia, achilia, achilia neema yako na kibali juu ya watu wako, neema yako na kibali juu ya watu wako, Yesu mwana wa Mungu, wengine wapone, wengine wafunguliwe. Jesus, Jesus. Achilia maji ya uzima kutoka kwa madhabahu, maji ya uhai kutoka kwa madhabahu, wapone kansa, wapone nimonia, HIV and AIDS. Yesu mwana wa Mungu, wapone tumbo zao, wapone migongo. Achilia neema, achilia kibali. Let their cow fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Baba, tunakupenda, tunakuenzi, tunakuheshimu. Jehova Shama, tunakuinua Baba. Wewe ni Mungu ambao unatawala, wewe ni Mungu ambao unashinda, wewe ni Mungu ambao unaweza. Hamna jambo ambalo ni ngumu mbele zako, mambo yote yanawezekana kwako Baba, mambo yote ni rahisi kwako Bwana Yesu. Wengine yameshinda wanadamu kuamua, wengine wako na kesi kotini Baba, na hizo kesi zimeshindikana milele. Yesu ambao unashinda, keti mbele za watu wako. Wengine Bwana Yesu wanaishi kwa roho ya madeni, wengine Bwana Yesu wanaishi kwa roho za maroni, wengine Bwana Yesu wanateseka milele. Yesu mwana wa Mungu, leo hii ninaomba ukaachilie ushuhuda, ninaomba ukawape ushuhuda, ninaomba ukaachilie ushuhuda, ninaomba ukaachilie ushuhuda. Wengine waliitwa kuwa wahuduma, lakini Bwana wamekamatwa na wajui walikamatiwa wapi Bwana Yesu. Wengine walipewa vyakula kwa ndoto, wengine walikamatwa wakiwa wanalala, wengine wanaishi maisha ya uoga, wengine wanaishi maisha ya machukizo, wengine wanaishi wakiteseka. Bwana Yesu Baba, ninakualika kwa jina lako Yesu, ninakualika kwa jina lako katika nyumba ya yule mama, katika nyumba ya yule mzee, katika nyumba ya yule ndugu, katika nyumba na maisha yake. Yesu mwana wa Mungu, Ebeneza, na kuinua milele Bwana Yesu. Wengine wameishi kuwa na utasa, utasa wa kifedha Baba, utasa wa kiakili Bwana, utasa wa mazungumzo Bwana Yesu, utasa wa watoto maifadha. Ni nani aliyelaani watu wako? Ni nani aliwaambia wateseke? Ni nani aliwaachilia Za kwao. Yesu mwana wa Mungu, my Father, ninaomba, my Father, kila miungu iliyoinuliwa katika maisha yao, wengine tangia kuzaliwa Bwana, kuna maneno yalinenwa kwao Baba, yakafunga katika anga yao. Wengine tangia kuzaliwa Bwana hawajawahi ona wema wako, wengine tangia kuzaliwa Baba hawajawahi ishi, my Father, wengine tangia kuoleka Bwana Yesu wanaishi na roho ya talaka, wanaishi wakiwa wanateseka, ndoa yao, my Father, ni ya machungu. Yesu mwana, wengine, my Father, hawajawahi oa na kuolewa, wengine wamegive up na maisha yao. Yesu mwana wa wengine, my Father, wanaishi na magonjwa ambayo hawajui. Daktari wa kweli ni wewe tu Bwana. Ebeneza Mungu wetu ni wewe, maji ya uzima ni wewe Bwana Yesu. Mwanamke alipokuja kwako Bwana Yesu, ulimpa maji ya uzima, my Father, akaweza kukombolewa, my Father, na akapokea roho ya uinjilisti Baba, na akafanyika mtu mwema maishani mwao. Yesu, ni nani aliye kama wewe? Ebeneza, Ebeneza Mungu wetu. Yesu mwana wa Mungu mwenye ulinzi, hata wakati wa ajali Bwana Yesu Baba unalinda watu wako barabarani. Wengine wanakufa lakini unawaachilia, wengine wanakufa lakini unawalinda, wengine Bwana Yesu hata wakati wengine wanateseka. Yesu mwana wa Mungu, ni nani aliye kama wewe? Ebeneza Mungu wangu, ninakuinua leo hii Bwana Yesu, ni wewe tu my Father. Peleleza roho zetu my Father, peleleza roho zetu King of Glory, peleleza mioyo yetu my Father, peleleza huduma zetu my Father, peleleza mioyo yetu my Father, peleleza mioyo yetu Yesu mwana wa Mungu. Wengine wanalia kama Yabesi, wengine wanahangaika Bwana Yesu, nimewaleta mbele zako mwingine. Wengine wanalia kama Ani my Father, analilia mbele zako my Father, akaonekana amelewa Ebeneza, lakini wakati wake ulipofika Hana alibarikiwa naye Samueli. Kuna watu wanatamani kubarikiwa, kuna watu wanatamani kuinuliwa, kuna watu wanatamani maisha yao ibadilike. Yesu, ni nani aliye kama wewe? Nakemea kila roho ya mateso, nakemea kila roho ya mahangaiko, nakemea kila roho ya mateso, nakemea kila roho ya mahangaiko. Yesu mwana wa Mungu mwenye uwezo, ninaomba ukashuke kwa watu wako, ninaomba utawale roho zao, ninaomba utawale maisha yao, ninaomba utawale maisha yao, ninaomba uonekane kwao Yesu, ninaomba uwalinde my Father. Wengine tangia Yesu Kristo katika maisha yao Bwana Yesu wanaishi maisha ya uchungu, uchungu wa moyo na kukosa msamaha. Lord my Father, King of Glory, I call upon more of your power, I call upon more of your grace, I call upon more of your manifestation, I call upon more of your spirit. Lord Jesus, this is the hour, this is your time, this is the hour. Huu ni wakati wako wa kukomboa nchi ya Kenya. Huu ni wakati wako wa kuinua watu my Father. Huu ni wakati wako wa kubadilisha maisha. Yesu mwana wa Mungu, nikiwa katika haya madhabahu nimekataa leo hii. Hakuna siku Bwana Yesu, hakuna siku my Father, hakuna siku my God, hakuna siku King of Glory yeyote my Father hatapoteza maisha yake, hataishi kwa uchungu, hataishi kwa mapigano, hataishi kwa shida, hataishi kwa taabu. Yesu, wabariki, wabariki wote Baba, wabariki wote Baba, wabariki wote Baba, wabariki wote my Father. Kila mmoja nenda mbele za Bwana, muite naye atakuitikia milele. Lord Jesus, Lord Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Wewe ni Bwana, wewe ni Yesu, wewe ni Simba wa kabila la Yuda, wewe ni Mungu ambaye unataka.
Wala milele. Uinuliwe na utende mema Bwana Yesu. Uinuliwe na ushuke kwa watu wako. Uinuliwe na uonekane mfalme katika kila anga, katika kila nyumba. Yesu mwana wa Mungu, ni wewe unastahili. Yesu mwana wa Mungu, ni wewe unatosha. Yesu mwana wa Mungu, ni wewe unatosha. Yesu mwana wa Mungu, ni wewe unatosha. Tunajua kwamba sisi ni wanadamu, hatufai mbele zako Bwana Yesu. Tunajua kwamba sisi ni wanadamu, hatufai kunena mbele zako Baba, lakini wewe unastahili. Lord Jesus. Lord Jesus. Tawala maisha yetu Bwana Yesu. Tawala ndoa zetu Ebeneza. Tawala mfalme midomo mfalme. Tawala yote ambayo yanatoka kwa roho zetu. Tawala maisha yetu Yesu mwana wa Mungu. Ninaomba katika jina lako Baba Yesu mwana wa Mungu, yeyote ambaye halilaaniwa na wazazi wake, halilaaniwa na watu wa nyumbani kwao, halilaaniwa na laana ya mchanga, Yesu mwana wa Mungu kaiondoe, ikae yuko online au wapi. Yesu mwana wa Mungu, roho ibadilishwe, roho ya watu wako igeuzwe leo, roho mpya ingie kwa roho zao, roho mpya ipenye ndani yao. Lord Jesus, tuma malaika wako katika kila nyumba, tuma malaika wako katika kila familia, tuma malaika wako wafanye upelelezi, watu wako wajazwe na neema na kibali, watu wako wajazwe na nguvu zako mpya. Yeyote ameitwa kwa huduma na Kristo, roho yake itengenezwe na roho yake igeuzwe. Yesu, ni nani kama wewe? Ebeneza, ninakuabudu milele. Wewe ambao ulimbadilisha Paulo, ni nani aliye kama wewe Bwana Yesu? Wewe ulimpa neema Baba, ninakuita katika mkutano wa siku ya leo, peana neema kwa watu wako, neema ya biashara, neema ya kufaulu, neema ya kuinuka, neema ya ulinzi, neema ya kuangaza, neema ya kutawala, neema ya kuinuka, neema ya kuangaza, neema yako ishuke, neema yako itawale, neema yako ishuke, neema yako itawale. Yesu mwana wa Mungu, na wadai watoto wetu, na wadai kwa ya madhabahu, na wadai wakiwa shuleni, na wadai Yesu mwana wa Mungu, ikiwa kuna wengine wamewahi mezwa na madhabahu ya uovu, na wadai my Father, na wadai King of Glory, na wadai my Father kutoka kwa magonjwa, na wadai my Father, na wadai my Father, na wadai waume zetu, na wadai my Father. Kila roho ya taraka ifahamiwe mara moja, ipiwe na ing'olewe kwa anga, ipiwe na ing'olewe kwa anga, ipiwe na ing'olewe kwa anga. Roho ya pombe na mihadarati, roho ya vichwa ngumu kwa watoto wetu ing'olewe mara moja my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of Glory, in the name of Jesus. Roho yako ishuke mara moja. Ninatoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, radi ya Yesu Kristo, radi ya roho yake, radi, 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 radi na makaa ya moto yashuke mfalme katika maisha yetu, katika huduma zetu, neema na kibali, roho ya utawala, neema na kibali, roho ya ulinzi, neema na kibali katika macho yako Yesu mwana wa Mungu, wewe ambao unapeana hekima kwa wanadamu ulimwengu mzima, wewe ambao unapeana jua kwa wanadamu ulimwengu mzima, ninaomba ukaangaze ndani ya roho zetu, ninaomba ukaangaze katika maisha yetu, ninaomba ukaangaze Yesu mwana wa Mungu, ninaomba ukaangaze kila mahali Ebeneza, ninaomba ukaangaze katika barabara zote za Kenya. Bwana Yesu, unakataa hakuna ajali my Father, kuanzia mwezi wa 11 hakuna ajali my Father. Kila ajali iliyoandaliwa kufanyika dhabihu kinyume na watu wako, kutenda watu wako mabaya, hiyo roho ninaing'oa, roho ya ajali, roho ya maafa, roho ya ajali. Wengine wameingia kwa ibada hii, wengine wakiwa wagonjwa. Yesu mwana wa Mungu, wapone, wapone kwa neema yako, Apone chini yako my Father, chini ya hili jua my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Wengine walikamatwa kwa ndoto, Yesu ondoa my Father, chochote walilishwa kwa ndoto iondolewe mara moja Baba. Wengine Yesu mwana wa Mungu, wengine wanateseka my Father katika ulimwengu wa kiroho, maana mfalme wamevalishwa nguo mbaya, kila kitambaa cha wachawi, kila kitambaa cha uganga, every evil covering iliyo kama kichwa chako na anga yako ya kiroho ing'olewe mara moja, itolewe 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 mara moja. Lord Jesus. Malaika shuka na mchukue ushukani katika ibada hii. Malaika shuka na mchukue ibada hii. Ibada hii kaini yenu. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Release the anointing for your people. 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 Achilia upako wa mbingu, upako wa kusafisha mioyo, upako wa kujulia watu wako, upako wa uponyaji, upako wa ukombozi, upako wa kuwapandisha juu, upako wa kupenya kwa ukuta, upako wa kuinuka juu zaidi. Yesu, ni nani kama wewe? Ninaomba Ebeneza ushuke, malaika wako waendelee my Father, watembee kwa kila nyumba, watembee kwa kila anga, wavunje kila minyororo, wavunje kila jela. Out! Watu wako watolewe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Watolewe kwa magonjwa, watolewe kwa stagnation, watolewe kwa mbingu iliyofungwa, watolewe mara moja, watolewe mara moja. Mbingu iliyo wazi. Yesu mwana wa Mungu, chukua kesi za watu wako. Yesu mwana wa Mungu, chukua kesi za watu wako. Achilia neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Anointing, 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 anointing. I call upon the Spirit of God. Roho ya Bwana ishuke mara moja. Thunderstorms of the Spirit, thunderstorms of the Spirit, na mawe yake yapige kila mahali popote ulifungiwa. Aliyekufungia anga yako apiwe mara moja, ang'olewe mara moja, ang'olewe mara moja, ang'olewe mara moja, akae wa kike ama wa kiume. Roho ya Yesu Kristo, roho ya Bwana, roho ya Yesu Kristo, roho ya Bwana ipige, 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 ipige bahari ya wachawi walipokufungia, vinyago zao zipigwe mara moja. Operation, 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 the Spirit of God, the Spirit of God, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, shuka kama moto, radi, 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 radi ya ukombozi, mitego iliyowekwa kwako, radi ya ukombozi. Move Jesus, move his power, move his spirit. Watu wa Mungu, roho ishuke kwenu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ukombozi ya kubadilisha boma, roho ya ukombozi ya kujenga nyumba, roho ya ukombozi ya kuenda mbele za ndugu zako na dada zako. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Let the spirit of power, the spirit of mighty, the spirit of power, the spirit of mighty, in the name of Jesus. Baba, wachilia moto wako, wachilia moto wako, wachilia moto wako, wachilia moto wako. Kila madhabahu ya kifamilia, kila madhabahu ya wachawi, kila madhabahu ya waganga yafagiliwe mara moja, yafagiliwe nyumbani kwako, yafagiliwe kwa maisha yako, yafagiliwe kwa roho yako, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anointing, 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 anointing. Bwana Yesu, chagua watu wako, wateue leo, wateue Bwana, komboa ndoa zao. Kila mpango wa kando wapigwe mara moja, in the mighty name of Jesus Christ. Kila mpango wa kando watolewe katika ndoa za watu, kila roho ya mpango wa kando, kila roho ya talaka, kila roho ya maafa, kila roho ya chuki, kila roho ya umasikini ifahamiwe, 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 ifahamiwe. Rabababababababa, sharida, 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 rabaranta, rabaranta, rekarida, ribarita, ramerida, ramerida, rakoterida, ribaria, rameperitaridaria, darodorobozikarimania. In the mighty name of Jesus Christ. Rakorita, rakorita. In the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of glory, arrest every spirit now. Arrest every kingdom now. Arrest every spirit now. Arrest every kingdom now. Barida, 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 barida. Kila roho ikamatwe mara moja. Kila roho ikamatwe masaa haya. Masaa yamefika. Watu kutenganishwa na madhabahu fulani, watu kutenganishwa na roho fulani, watu kutenganishwa na madhabahu ya kwao, watu kutenganishwa na roho za chuki, watu kutenganishwa na maafa na mateso. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ipiwe mara moja, ikuachilie hiyo madhabahu, ikuachilie hiyo madhabahu, ikuachilie. Ni mara ngapi utaishi ukiwa unaonekana hufai? Ni mara ngapi utaishi ukiwa unaonekana ustahili kwa makaburi za watu? Natuma roho mara moja, roho kwa shule, roho kila mahali, katika barabara za Kenya, katika barabara za maeneo haya, in the mighty name of Jesus Christ. Roho, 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 fire in the name of Jesus Christ. Holy Ghost, Holy Ghost, kuanzia UK hadi Kenya, hiyo roho itoke kwa madhabahu haya, hiyo roho ikamate kila roho pingamizi, kila roho pingamizi ya baraka zako. Watu wengine baraka ziliachiliwa zikapigwa kwa ulimwengu wa kiroho, anga ikafungwa, hiyo anga ifunguliwe, anga ya kifedha, watu wajenge nyumba za maana, anga ya kifedha, watu wajenge nyumba za maana, anga ya kifedha, watu wainuke, watu wainuke, in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho ikamatwe iondolewe, kila roho ikamatwe itolewe. Lord Jesus, we need more of your grace. We need more of your power. We need more of your presence. More of your power. More of your presence. Naachilia neema. Anointing, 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 anointing. Wengine wanatamani kuinuka kimataifa. Hiyo roho ishuke Wako leo hii, hiyo roho ikamate mishipa yako, hiyo roho ikamate miguu yako, upenye juu yao. May God amplify you. Ipenye juu yako, ipenye juu yako. Anointing, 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 anointing. Ripa ba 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 ba. Shataramakanda ramakanda remaganderezita ribaritaria rakoderita rimaliteria rakoderita rimarikarabazina nakote nakote nakote. In the mighty name of Jesus Christ. Kizunguzungu ya Roho Mtakatifu ishuke kwa watu na ukombozi ufanyike, ukombozi wa uponyaji mara moja, ukombozi wa uponyaji mara moja. Roho ya kansa ikamatwe, nimonia ikamatwe, roho ya chuki ikamatwe, roho ya mateso ikamatwe. Wengine tangia kuoleka hadi leo unaishi maisha ya taraka. Hiyo taraka ililetwa na nani? Aliyeileta yuko wapi? Hiyo kaburi lichimbuliwe mara moja, hiyo kesi ipelekwe kwa Mungu, hiyo kesi iishe leo. Kila roho iliyokutesa, kila roho iliyokuhangaisha, kila roho iliyokutesa, the seven angels of God, the seven angels of liberation, the seven angels of liberation, touch your people now, touch your people now, in the mighty name of Jesus Christ. Waguze kwa miguu yao, waguze kwa macho yao, macho yao ya kiroho yafunguliwe masaa, macho yao ya kiroho yafunguliwe masaa. Yesu mwana wa Mungu, ya spiritual council ishuke, my Father, itawala ya madhabahu na koroga maji mara moja, na geuza bendera kwa jina lako Bwana Yesu. Watu wako maisha yao ibadilike mara moja. Fire, fire, fire! The Lion of the tribe of Judah, shuka juu ya watu wako, geuza maisha yao, geuza maisha yao. Anointing, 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 anointing. Deliverance ifanyike kwako, ifanyike kwa nyumba yako, ifanyike kwa maisha yako, ifanyike kwa kazi ya mikono yako. Anointing, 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 anointing. Na roho iliposhuka walikombolewa wote, na roho iliposhuka waliinuka wote katika jina la Yesu Kristo. Anointing, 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 anointing. Kutoka Canada hadi Kenya. Anointing, anointing, East Africa yote. Anointing, anointing, anointing. Wajaze mara moja, wajazwe, wajazwe, wajazwe. Roho ya Bwana ishuke kwako, maisha yako yafunguliwe. Hautabaki vile ulivyokuwa mwaka jana. In the name of Jesus Christ, hautabaki jinsi ilivyokuwa. Walivyokuona wakuone tofauti. Inaachilia roho ya upako, inaachilia roho ya ulinzi, inaachilia roho ya ulinzi, inaachilia mafuriko, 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 mafuriko ya baraka za Bwana kwa haya madhabahu zinyeshe kwa watu wa Mungu, zinyeshe kwa watu wa Mungu, mafuriko ya kuangaza, mafuriko ya kuinuka. Anointing, anointing, Lord my Father, King of Glory, anointing, nadirisha power, inaachilia power, inaachilia anointing, inaachilia power from this altar. May the power come upon you. May the Spirit of God locate you, locate you, locate your problem. Let it be changed now. Let everything be configured in the name of Jesus Christ. I configure whatever the spirit, the battle, power of darkness, release the people of God. Release them now. Release them now. Release them now. Therefore you are a liar. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shetani hauna mamlaka, hauna uwezo na utawala. Mamlaka hauna, ulinyang'anywa. Upigwe chini ya maji, ung'olewe mara moja. Kila roho pelelezi, kila roho ya mateso, kila roho ya chuki, kila roho ya ufukara, kila roho ya umasikini. Anointing, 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 anointing. Lord my Father, King of Glory, ninaachilia kibali cha watu wako, ninaachilia supernatural anointing, ninaachilia your greatness, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Waponye watu wako, my Father, badilisha maisha yao leo hii. Kila nguo uliyovalishwa ya kiuchawi, nguo uliyovalishwa ya kiuchawi, yeyote nguo yako ilichukuliwa ikawekwa kwa Madhabahu ya wachawi, hiyo nguo ipinduke ifanyike moto mara moja. Anointing, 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 anointing. Kila usingizi wa kimapepo na ukamata kwa anga hii, kila usingizi wa kimapepo na ukamata kwa anga hii, kila roho ya kimapepo na ikamata kwa anga hii. Express repress in the mighty name of Jesus Christ. Anointing, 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 anointing. Malaika wa Bwana washuke juu yako, malaika wa Bwana wanyeshe juu yako. Touch. Touch your people, my Father, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Kila roho pelelezi, roho ya majini, wengine mko na paka kwa nyumba, wanafanya upelelezi kwako. Hawa paka mkitoka mahali hapa, I kill them in the name of Jesus Christ. Hao paka wafe kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya majini, majini paka, majini punda kwa nyumba zenu yang'olewe mara moja in the name of Jesus Christ. Wengine ni maisha ambayo hayabadiliki in the mighty name of Jesus Christ. Devil, where will you go from the presence of God? Shetani, utaenda wapi kutoka uweponi mwa Bwana Yesu? Katika jina la Yesu Kristo, kila silaha iliyotumika kinyume nawe naishusha, naishusha, naishusha kila mahali, kila madhabahu ibomolewe, ibomolewe. Anointing, anointing, anointing. Rababababababa. Sharidari makanda rabazetere barira raparanta ramakanda ramakodele zikarimania dari dari barira mazana na bozia in the mighty name of Jesus Christ. Wengine mlirejeshwa nyuma kwa nguvu za wanadamu in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, moto wote ulioinuliwa kinyume na maisha yako katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja ainuke juu ya miguu yake. Maombi haya nikiyachofya ndani ya damu ya Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Na uingie katika vita za kiroho. Kemea shetani naye atakuachilia. Kemea maisha maovu, kemea anga ovu. Wengine wanaoteshwa ndoto mbaya katika maisha yako, wengine unakamatwa usiku na mchana, haujawahi endelea tangia uzaliwe. Katika jina la Yesu Kristo, hilo jeneza lipasuliwe mara moja. Aliyekuweka ndani ya chupa, hiyo chupa ipasuke mara moja katika jina la Yesu Kristo. Deliverance ifanyike kwako leo hii, hiyo roho itolewe kwako, hiyo roho iondolewe kwa nyumba yako, hiyo roho itolewe mara moja in the mighty name of Jesus Christ. Roho ya kansa, roho ya nimonia, roho ya taraka, roho ya maafa, roho ya mateso, roho ya chuki, hiyo roho ipiwe mara moja. Kila roho ya mateso kwako, kila roho ya mahangaiko kwako, kila roho ya mateso kwako itolewe mara moja. Yeyote aliyekulaani hata akiwa kwa anga gani, na nena baraka kwako leo, na nena baraka kwako leo, na nena baraka kwako leo. Katika ulimwengu wa kiroho, vita ianze na watu wakombolewe in the mighty name of Jesus Christ. Watu wa Mungu, pigana vita za kiroho kwa ajili ya maisha yako. Sambaratisha, bomoa kila misingi, haribu kila misingi isiyo ya Mungu, haribu kila ufalme usio wa Bwana ndani ya nyumba yako, ndani ya makao yako, in the mighty name of Jesus Christ. Haribu kila laana za watu walionena hautaendelea, watakuona ukisonga mbele in the mighty name of Jesus Christ. Roho wa Bwana ashuke juu yako, na bomoa kila madhabahu, naondoa kila anga, navunja kila madhabahu, navunja kila anga, navunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana akutawale, Roho wa Bwana akuinue, Roho wa Bwana angaze kwako. Pomoa, pomoa, pomoa kwa ukuta wa moto, pomoa, pomoa, pomoa kila roho ya chuki, pomoa, pomoa, pomoa kila mipango miovu, pomoa, pomoa, pomoa chuki kwa watoto wako, pomoa, pomoa, pomoa rejection and failure, poverty and failure in the mighty name of Jesus Christ.
Kila roho pelelezi, kila roho chunguzi, wengine ndani ya nyumba yako kuna wanyama ambao waeleweki, katika jina la Yesu Kristo natangaza kifo kwa hao wanyama, kifo kwa hao wanyama, kifo kwa hao wanyama, kifo kwa hao wanyama katika jina la Yesu Kristo. Wengine in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, tumbo zenu ziliingishwa na roho ambayo waielewi mpaka leo. Hiyo roho ikafahamiwe mara moja, hiyo roho itolewe ndani yako, hiyo roho itolewe ndani yako, hiyo roho itolewe ndani yako. Ukombozi uanze mara moja katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Mungu mtakatifu, wewe ambao unapigana Baba, pigana kwa ajili ya watu wako, wainue, wawekelee juu, wainue, badilisha maisha yao in the mighty name of Jesus Christ. Achilia neema na kibali, uwezo wa nguvu, mamlaka, utawala wa kila njia. Bwana Yesu, wengine walilaaniwa Bwana Yesu, waishi maisha ya kukufa moyo. Yesu wainue, waongeze neema na kibali na roho yako itawale katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Kila mapepo na kila mashetani na kila wanajeshi wa kimapepo katika anga yako, nakemea hiyo roho, nang'oa hiyo roho, nakemea hiyo roho, nakemea hiyo roho, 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 roho ya mateso, roho inakufanya usipenye katika viwango vingine, roho, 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 in the name of Jesus. Mipango yako ya mwaka huu ifanikiwe kwa jina la Yesu. Mipango yako ya mwaka huu ifanikiwe kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeamua maovu, yeyote alipanga maovu kwako, katika jina la Yesu Kristo, huyo mchawi aliyepanga kifo kwako azikwe leo hii, azikwe leo hii, azikwe leo hii. Natangaza kuanga yake na mzika in the name of Jesus. Kila jeneza ipomolewe mara moja in the mighty name of Jesus Christ. Kila mmoja ingia katika vita za kiroho. Kila ufalme uliokuteka nyara, kila roho iliyokuteka nyara ukiwa chini ya bahari, kila roho iliyokutesa ikiwa juu ya milima, kila roho iliyokutesa, hiyo roho ipiwe mara moja, ikuachilie milimani, ikuachilie mabondeni, ikuachilie kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mateso kwako iishe leo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho iishe leo, hiyo roho iishe leo, hiyo roho iishe leo. Kemea hiyo roho katika maisha yako, kemea hiyo roho katika anga yako, kemea hiyo roho katika anga yako. Kusanya, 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 kusanya kila roho na mateso na chuki. Kusanya, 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 kusanya kila chuki na maarifa yake. Kusanya, kusanya, kusanya kila madhabahu iliyovunjika kwenu. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya kansa, roho ya presha, roho ya diabetes. Kusanya, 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 kusanya kila madhabahu ya wachawi na hata waganga na washirikina wa nyumbani kwenu. Kusanya, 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 kusanya kila roho iliyonenwa juu yako. Kusanya, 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 kusanya kila roho ya upweke. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya maarifa maovu. Kusanya, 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 kusanya kila roho ya visema nyuma. Kusanya, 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 kusanya kila roho ya kupiga usiku. Kusanya, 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 kusanya roho ya majini, mapepo na mashetani. Kusanya, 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 kusanya kila laana.
Walionena kwako, walioishi na walio hai na wale ambao wajui, kusanya, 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 kusanya kila kilio cha chuki, kusanya, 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 kusanya kila roho pelelezi, kusanya, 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 kusanya kila jeneza la roho ya kansa, kusanya, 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 kusanya kila laana na dhabihu na kafara, kusanya, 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 kusanya kila wanyama waliotuma kinyume nawe, kusanya, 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 kusanya kila roho ya rejection, kusanya, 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 kusanya kila roho ya poverty na failure, kusanya, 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 kusanya kila roho ya mateso, kusanya, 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 kusanya kila roho iliyoletwa kwako, roho iliyojituma, roho ya paka, roho ya maimuna, kusanya, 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 kusanya. Pasua kila miamba na uikusanye pamoja, pasua kila falme na uzikusanye pamoja, kusanya, kusanya, kusanya all over the world. Kila roho iliyobeba jina lako itapike mara moja. Kusanya, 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 kusanya kila aina ya ugonjwa, pressure, diabetes, cancer, pneumonia, malaria, ugonjwa wa mifupa. Kusanya, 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 kusanya kila roho pelelezi, kila roho chunguzi katika maisha yako. Kusanya vinyao za wachawi, kusanya, kusanya, kusanya kila vitabu za wachawi walikoandika jina lako, kusanya, kusanya, kusanya kila mwavuli wa kiuchawi, kusanya, kusanya, kusanya kila nguo ya devil worship na Illuminati waliokuvalisha usiku, kusanya, kusanya, kusanya kila pete ya wachawi, kusanya, kusanya, kusanya kila madhabahu ya baharini, kusanya, kusanya, kusanya kila madhabahu na laana za mchanga, kusanya, kusanya, kusanya.
Kila ufalme wote wa giza nakusanya, kusanya, kusanya kila maroho za kuharibisha.
Kusanya kila madhabahu, kusanya kila unajisi wa kiroho, kusanya kila pingamizi kwako, kusanya kila roho iliyoleta mpango wa kando kwako, kusanya kila roho iliyochukua mume wako, kusanya kila roho iliyochukua mke wako, kusanya kila roho iliyoharibu watoto wako wa kike na wa kiume, kusanya, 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 kusanya roho ya pombe na mihadarati, kusanya, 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 kusanya roho ya usherati, kusanya, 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 kusanya roho ya tamaa na maovu, kusanya, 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 kusanya roho ya mapigo kwa maisha yako, kusanya, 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 kusanya kila roho iliyotumwa kinyume na wewe, kusanya, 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 zika ndani ya moto wa damu yako Bwana Yesu, kachome. In the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu, tumekuja kwako, tunashukuru, tunasema asante kwa neema yako na kibali chako. Yesu Kristo utukuzwe milele. Yesu Kristo nasema ni asante. Yesu Kristo ni wewe tu my Father. Ni wewe unastahili kuinuliwa, ni wewe unastahili katika ibada, ni wewe unastahili Yesu mwana wa Mungu, ni wewe unastahili kutenda mambo mema, ni wewe unastahili Yesu mwana wa Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine anatenda mema, hakuna Mungu mwingine mwenye uwezo. Yesu ni wewe tu, tunakushukuru. My Father, we surrender unto you. Tunasema asante Bwana Yesu, asante kwa neema na kibali, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya ulinzi. Yesu ninasema asante, asante, asante. Bwana Yesu Kristo unastahili sifa na ibada. Yesu nashukuru kwa neema yako, kibali chako, uwezo wako, nguvu zako, mamlaka, ukombozi na uponyaji. Yesu Kristo nasema ni asante kwa ajili ya ibada hii. Nasema ni asante kwa ajili ya Canada, USA, Nigeria, South Africa. Yesu mwana wa Mungu, nasema ni asante kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Uganda. Nasema ni asante kwa ajili ya Djibouti. Nasema ni asante kwa ajili ya mji wa Tanga. Nasema ni asante kwa ajili ya Southern Sudan. Nasema ni asante Kwa ajili ya Machakos, nasema ni asante kwa ajili ya Makueni, nasema ni asante kwa ajili ya Nyamira, Kericho, Kisii, nasema ni asante kwa ajili ya Mabeo, Oyugis, nasema ni asante Ebeneza kwa ajili ya Nakuru. Yesu mwana wa Mungu, wote wabariki, watende mema na kushukuru Bwana, nasema ni asante kwa neema yako. Watu wako wanapokuwa njiani kufika mahali hapa, wakae chini ya ulinzi wako. Yesu mwana wa Mungu, wote wakifika na wote wakienda nyumbani wakiwa salama, sifa na ibada ni zako. Yesu unastahili sifa, Yesu unastahili kuinuliwa. Asante kwa neema, asante kwa kibali. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Kila mmoja semeni amen.